Captain Traore, rais wa Burkina Faso, ameigomea Marekani kuwapokea wahamiaji. Taarifa inasema kwamba Burkina Faso imekataa pendekezo la Marekani la kukubali kuwapokea wahamiaji waliofukuzwa chini ya uongozi mpya wa Rais Donald Trump ambao unahusisha kuwapeleka wahamiaji katika nchi tatu ambazo hawana uhusiano nazo. Waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Karamoko Jean Marie Traore ameliita ombi hilo kuwa lisilo na adabu na kinyume na kanuni ya utu. Tamko hilo pia limefuatia ubalozi wa Marekani mjini Ouagadougou kusimamisha huduma nyingi za visa na kuwaelekeza waombaji wa Burkinabe kwenda Togo. Burkina Faso ni mahali pa heshima, si mahali pa kuwapeleka waliofukuzwa, Traore aliongeza. Nchi kama Ghana, Rwanda, Uganda, Eswatini na Sudani Kusini tayari zimekubali kuwapokea watu waliofukuzwa nchini Marekani. Bwana, hii ni taarifa ya bwana Ibrahim Traore yamegoma kuwapokea wafungwa, kuwapokea wahamiaji kutoka nchini Marekani. Kumbuka kwenye utawala huu wa Donald Trump wahamiaji wengi wametolewa katika taifa la Marekani na wanarudishwa kwenye baadhi ya nchi, lakini nchi kama Uganda, Eswatini, Ghana, Sudani Kusini, Rwanda zimekubali kuwapokea, lakini yeye Ibrahim Traore amegoma kabisa, hataki kuwapokea. Bila shaka ni msimamo mkali mbele ya taifa kubwa duniani. Kama kiongozi wa taifa dogo kama Burkina Faso anasimama na kukataa, ni shujaa wa hali ya juu kweli kweli. Naam, endelea kufuatilia channel yako pendwa MCD Sports Zone mwanafamilia, ili uendelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.